Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa SESSAN Media. Hii ni Sessan Sport Point, chimbo la kimichezo. Kila siku tunakuletea zile habari za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari, lakini pia michezo ambayo inatarajia kuchezwa na habari za michezo ambazo inaweza kuwa hujazisikia, lakini sehemu pekee ambayo utaweza kuzisikia ni hapa ndani ya SESSAN Media. Nikushukuru kwa mtazamaji ambaye tayari umesha subscribe SESSAN Media, na kikubwa zaidi ni wewe endelea kubaki na sisi hapa ndani ya SESSAN Media uendelee kupata habari zote za kimichezo. Langu jina ni Ian Charles na machache kati ya mengi ambayo utasikia siku hii ya leo ndani ya SESSAN Media ni pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kuchezwa leo katika uwanja wa ushirika pale Polisi Tanzania baada ya mchezo wa Simba kutoa draw ya kuto kufungana na Simba Sports Club mchezo wa ligi kuu. Hii leo atakutana na Mbeya Kwanza, watoto hao kutoka Mbeya pale, si ndio bana? Sasa kikubwa zaidi mchezo huo utachezwa majira saa 10, lakini pia nje hapo Orlando Pirates tayari wako hapa Tanzania kukabiliana na Simba Sports Club ambapo mchezo utakuwa ni wa shirikisho hatua ya robo finali. Lakini katika anga la kimataifa kubwa zaidi kocha wa Bayern Munich Julian Nagelsmann amethibitisha kupokea vitisho vya kuuawa mara baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Lakini pia kocha wa mashetani wekundu Manchester United amethibitisha kuwa atakosa wachezaji wake muhimu kama Freddy, Raphael Varane, Scott McTominay, Luke Shaw na Edinson Cavani watakosa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Norwich. Lakini pia ratiba za michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika tunayo hapa ambapo utapata kusikia huko nami Ian Charles, lakini pia niendelee kukusii tu baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Naam, mtazamaji, tukianza kabisa mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara hapa nyumbani leo kutakuwa na mchezo mmoja ambapo Polisi Tanzania ya Moshi wataikaribisha Mbeya Kwanza. Hawa ni vijana kutoka pale Mbeya. Kikubwa zaidi ni mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Ushirika majira saa 10 na utakuwa ni mchezo wa Polisi Tanzania wa pili nyumbani baada ya mechi ya mpito waliocheza dhidi ya Simba Sports Club kumalizika kwa draw ya bila kufungana. Sasa hii leo watakutana na Mbeya Kwanza katika uwanja huo huo wa Ushirika. Tuendelee kufuatilia ligi hii ambapo Polisi Tanzania wamekuwa wana rekodi mbaya sana wanapokutana na timu kutoka nje wakiwa nyumbani, lakini pia tutegemee rekodi nzuri kwa sababu Mbeya Kwanza nao wanajikokota kwa sababu wamepanda ligi, hawatohitaji kushuka kwa sababu tayari utamu wameshauonja wa ligi kuu. Lakini pia tukiachana habari hiyo ya pale mkoani Kilimanjaro, leo jana usiku Orlando Pirates tayari wameshatua jijini Dar es Salaam katika mchezo wao wa shirikisho wa Afrika ambapo wako nyumbani kwa Simba Sports Club uwanja wa Benjamin Mkapa almaarufu kama Estadio di Benjamin Mkapa, machinjioni kwa Simba, kwa sababu Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa ana aggregate kubwa ya kushinda kwa sababu imekuwa ni kawaida. Tunaweza tukasema Simba tukaifananisha na Liverpool pale Anfield, lakini pia tunaweza tukaifananisha na Bayern Munich pale Allianz bwawani. Lakini kubwa zaidi Orlando Pirates tayari wameshafika na hii leo wameongea na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo, na kocha wa Simba amezungumza akisema kwamba mchezo huu ni umuhimu kwao kwa sababu hawatotamani tena kuishia katika hatua hii, kwa sababu imekuwa ni kawaida ya Simba kufika hatua robo finali na kuishia hapa, na sio kwa mara ya kwanza tumeshuhudia hii, ni mara nyingi imejitokea ikiwa klabu bingwa alifika robo finali akatolewa, alifika karibia mara mbili mara tatu akatolewa, na hii leo yuko shirikisho Afrika. Hii ni kocha wa Simba amesema yeye kwa furaha yake ili izidi ni kupita katika mtego huu, na kikubwa zaidi amesema hapa nyumbani ndo mechi ambayo itaamua matokeo, kwa sababu mechi za ugenini huwa zitabiriki sana, kwa sababu hujui wenyeji wako watakuwa wamejiandaa vipi. Lakini amewahakikishia kwamba mashabiki wa Simba amewataka wafike uwanjani siku ya kesho, ambapo ndipo mchezo utapigwa. Itakuwa ni siku ya Jumapili, na kikubwa zaidi itakuwa ni Pasaka. Kwa hiyo nategemea kuona baadhi ya watu wengi kama Pasaka yao kwa mashabiki wa Simba wataenda kuitumia katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa. Lakini pia Shomari Kapombe amezungumza akisema kwamba wao kama timu tayari wamejiandaa na mchezo vizuri na maelekezo ya mwalimu wameyaweka, lakini kikubwa zaidi ni kuomba kwa sababu wao wanacheza, lakini pia matokeo yenyewe yanajijua, maana mpira ni dakika 90. Unaweza ukasema ni nyumbani, lakini usijue, maana tulishaona Hapa nyumbani Simba Sports Club akifungwa na timu kadhaa, lakini imekuwa ni kawaida yake kushinda hapa nyumbani, kitu ambacho ndo kinawabeba sana Simba. Lakini tukiachana na habari hiyo, mkurugenzi sasa wa VAR hapa Tanzania amethibitisha kwamba VAR ambayo itatumika katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates tayari imekamilika na majaribio yalikuwa yafanyika katika mchezo wa mazoezi wa jana wa Simba, lakini itatumika hii leo kwa majaribio katika mazoezi ya Orlando Pirates. Kwa hiyo kikubwa zaidi ndani ya mchezo huu cha kuvutia zaidi ni matumizi ya VAR. Hii ni referee video assistant itatumika katika mchezo wa Simba Sports Club kuondoa yale makosa ambayo pengine yangetokea angeendelea kumlaumu refa, lakini sasa hivi kama mchezo huu utakuwa na VAR, basi tegemee makubwa zaidi, yale makosa yasiyo na mantiki basi hatutegemei kuyaona katika mchezo huu wa Simba. Na kikubwa zaidi, mashabiki wa Simba wameendelea kuombwa wafike uwanjani kwa sababu tayari shirikisho la soka barani Afrika CAF lilipokea maombi ya Simba kuingiza mashabiki 60,000. Na kikubwa zaidi, kama mnavyojua, uwanja wa Benjamin Mkapa uwezo wake kuingiza mashabiki ni 60,000. Kwa hiyo kama wana Simba watajitokeza, basi utegemee kuona uwanja ukiwa umejaa wote. Lakini nisikuache hivi hivi, nikuache tu na Simba Sports Club walishathibitisha kwamba tiketi za Platinum tayari zimeshaisha, mauzo yake tayari, yani kumaanisha kwamba tayari mauzo ya tiketi hizo zimeshakamilika. Wenyewe wametoa tu takwimu na wakasema kwamba tiketi za Platinum zimeisha na zimebaki VIP A, VIP B na VIPC, ambapo VIP A ni kwa shilingi 30,000, lakini VIP B ni kwa shilingi 20,000 na VIPC ni kwa shilingi 10,000, huku mzunguko itakuwa ni shilingi 3,000. Hizi zote ni kwa pesa ya Kitanzania. Lakini pia wametoa sehemu ambazo zinapoendelea kupatikana tiketi za mchezo huu, ambapo kuna Venue Blue Skyline, Msimbazi wenyewe pale ofisi zao, lakini Edwin Machuchu, Jackson Kimambo Ubungo, lakini pia Sunderland Classic Wear, hii Kariakoo, Merere Sports Wear Kariakoo. Na kikubwa zaidi naona mchezo huu umekuwa ni umehamasishwa sana kwa sababu ni tofauti. Sasa hivi tunaona sehemu nyingi sana wamepewa nafasi ya kwenda kuuza tiketi hizi. Lakini sasa ni kitaifa niishie tu hapo na tugeuke katika uga wa kimataifa ambapo kocha wa Manchester United, hawa mashetani wekundu wa pale Manchester United wamesema kwamba atawakosa wachezaji wake muhimu katika mchezo huu wa EPL pale Premier League, ambapo atawakosa wachezaji kama Freddy, Rafael Varane, Scott McTominay, Luke Shaw na Edinson Cavani. Watakosa mchezo dhidi ya Norwich, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa leo jioni ambapo Norwich watakaribisha Manchester United, na tutegemee kuona kana kwamba labda Manchester United wanaweza kucheza vizuri au akaendelea na matokeo yake yale yale ya kutopata matokeo katika mechi za nje. Lakini pia michezo iliyobaki Premier League kwa Arsenal na naomba nikupe, lakini pia pale kwa Man United, kwa sababu michezo hii ndio itakaoamua nani abaki top 4, wote waingie top 4 au mmoja abaki nje ya top 4. Michezo ambayo amebakisha Arsenal ni Southampton, atakuwa anamkaribisha Southampton, lakini dhidi ya Chelsea, lakini pia dhidi ya Manchester United wenyewe, West Ham, Leeds United, Spurs, Newcastle na Everton. Lakini kwa Manchester United wao wamebakisha michezo kadhaa. Arsenal wamewazidi mchezo mmoja, lakini wao Manchester United wana mchezo dhidi ya Norwich ambao ni huu wa leo, lakini pia wana mchezo dhidi ya Liverpool, lakini pia wana mchezo dhidi ya Arsenal wenyewe, lakini Brentford, Brighton, Chelsea na Crystal Palace. Hii ndio michezo ambayo itaamua hii leo nani wa kuingia top 4, nani wa kubaki nje ya top 4. Lakini taarifa nyingine kubwa zaidi ni kutoka kwa kocha wa Bayern Munich, Nagelsmann amethibitisha kupokea vitisho vya kuuawa mara baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, na hii ni baada ya kutolewa na timu ambayo anashiriki nayo ligi pale nchini Ujerumani. Hasa alithibitisha kwamba yeye bana, baada ya kutolewa kwenye ule mchezo imekuwa ni amepokea vitisho zaidi kwamba ana uwezekano wa kuuawa kwa sababu watu wana hasira, watu unajua, mashabiki wa kila mtu ana maoni yake, na pengine labda Tuendelee kuangalia, na kikubwa ameendelea kuomba radhi kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, mechi inaamuliwa ndani ya dakika 90. Lakini kikubwa zaidi, mimi sina la ziada hapa ndani ya Sport Point ya SESSAN Media. Ulikuwa nami Ian Charles, Ian Anchuma, lakini pia nikusihi tu wewe mtazamaji wa SESSAN Media, kama bado hujasubscribe, nikupe ruhusa sasa ya kusubscribe ili kila ambacho tutakiweka cha kimichezo, mental active, kila kitu tukipandisha tu story yoyote uwe wa kwanza kupata. Mimi ni Ian Charles, ilikuwa ndani ya Sport Point ya SESSAN Media. Nikutakie kila laheri, kwa heri.